Katoro, unaionaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti ametumwa kwenda Ninawi, yeye anaenda Tarshishi. Wewe umetumwa kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetumwa na Mungu kwenda wapi? Je, umetumwa kama mwimbaji alafu badala ya uimbaji wewe unataka utusumbue kuwa mshauri wa kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni kuonyesha kwamba mtu huyu alikuwa na nini? Alikuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akatumwa kwenda Ninawi, badala ya kwenda Ninawi yeye akaenda wapi?
Tarshish.
Tarshishi. Kwa Kiswahili rahisi ni kwamba hata wewe kuna huduma uliopewa na Mungu, unatakiwa hiyo huduma uliopewa ndiyo hiyo hiyo unatakiwa uifanye. Kama ni kiongozi wa wamama, wewe huwezi kujifanya kiongozi wa wanaume, utatufundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe nenda Ninawi bwana, nenda Ninawi, Tarshishi kunatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe. Nenda Ninawi, kamwambie wana wa Ninawi yanaowahusu wana wa Ninawi, kwa sababu ujumbe uliotumwa umetumwa kwa ajili ya wa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo huduma yako tena ili iweze kuwa na nguvu na isonge mbele, lazima uepukane na mtu mwenye kiburi. Haiwezekani wewe umeitwa kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu ulipoitwa kama kiongozi mpaka mchungaji ndio akupangie ratiba za kuongoza hilo kundi lako. Hujui ni siku gani unatakiwa uwaite hao watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni siku gani unatakiwa uzungumze na hao watu? Ni siku gani unatakiwa useme na hao watu? Yaani wewe unasubiria uongozi wako siku ya idara mpaka idara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukisoma kuanzia mstari wa 8, bado na dakika zangu 9, na mimi kwenye muda huo niko vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia mstari hiyo hiyo tuliona tu sura ya kwanza, kuanzia mstari wa 8 hapo, kuanzia mstari wa 8 unasema, ndipo wakamwambia, tafadhali tuambie, wewe ambaye mabaya haya yanatupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe unatoka wapi? Nchi yako ni ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya mambo kuharibika ndani ya meli, baada ya meli kusukasuka, baada ya tuseme kanisa kupungukiwa baadhi ya mambo na umekalia huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Una huduma lakini hutumiki. Kuna kitu ambacho Mungu amekupa wewe ukifanye kanisani na unakisikia ndani ya moyo wako, lakini wewe hutaki kuja Ninawi, unaenda Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe. Wanamuuliza, kwa nini haya yote yametupata? Akasema, wewe ni mtu gani na wa nchi gani? Yeye akawaambia, mimi ni Mwebrania na ninamcha Mungu, Bwana Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na bahari na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama leo tunakuuliza wewe mtu mwenye huduma ambaye huduma yako umeikalia, Tunataka waimbaji hapa wengi, tunataka watu wengi wafanye huduma. Kama ulivyosikia mwanzoni mchungaji alikuwa anasema kwenye maombi alikuwa anasema anataka tuombe ili karama za watu zionekane wapi?
Kanisa.
Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu anajibu tu vizuri. Kama wewe tukikuuliza wewe una huduma gani? Si wewe unawaambia watu mimi ni mwimbaji tena mzuri tu. Hujawahi kuambia watu hivyo? Sijataka tu. Nikisimama mimi watanijua. Na kweli wewe ni mwimbaji mzuri, hata ukiwa unaosha vyombo unaimba kweli, hata kweli wanakujua. Hata zile nyimbo za kienyeji unazijua. Mungu anakutuma ndani ya kanisa lake uje ufanye hiyo huduma. Wewe umeenda Tarshishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dharau, hawa watu wenye dharau na viburi, watu hao ni wa kuepuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niimbe. Unataka uanze mwezi ngapi? Mwezi wa 6 hapo nitaanza kuimba, ila bado ninakaa aibu aibu. Mtu mwenye kiburi anakuambia uimbe nini? Kuna wewe imbia huku nyuma tu, akiwa anaimba sifa na unaimba. Kwani lazima uende hapo mbele? Haya mabaya yanatupata, upungufu wa watumishi unatupata katika kanisa. Je, kanisa halina watu wenye huduma? Je, ni kweli watu hawamo wenye huduma?
Wapo.
Watu wapo wenye huduma na Mungu anataka wamtumikie katika hiyo, lakini changamoto iliyopo, wametumwa kwenda Ninawi, wao wameenda Tarshishi. Yaani mimi mchungaji amenituma kwenda Sengerema, mimi naenda Katoro. Sasa Katoro naenda wapi? Sengerema wameandaa semina, wameandaa sherehe, yani wananisubiri, hata wameshaandaa chakula, wameandaa na nauli za mgeni asirudi hivi hivi. Mimi naenda Katoro kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo unaona sasa huduma inaanza kufanyaje? Ule wito ulioitiwa ndani yako ufanye huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe umeitwa kama nani? Fanya hicho ulichoitwa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo yanahitaji mtu mwenyewe mwenye huduma afanyeje?
Afa.
Achukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Inasema Yona hiyo sura ya 3, tuseme mstari wa kwanza, inasema neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari niliyokuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno. Ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji, akaingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi wataangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu aliye mkubwa hata aliye mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza habari ya hatua za kuzifanya ili huduma yako isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haina namna yoyote ya kuliponya kanisa ikiwa wewe umeitiwa hiyo huduma yako na wewe huduma yako bado umeikalia. Bwana Yesu asifiwe. Yona alienda hivi akakimbilia Tarshishi, akazama ndani ya maji, lakini kufanikiwa kwa Ninawi mpaka Yona alipoenda Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yona sauti ikamwijia mara ya pili tena kumwambia Yona, hebu ondoka uende Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumza na watu walio na huduma na huduma ambazo zimekufa kufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu walio na huduma, watu ambao wana uwezo wa kumfanyia kazi Mungu. Nazungumza na watu ambao wametumwa katika maeneo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeona hata praise and worship jana hawajaja mazoezi. Unaionaje? Si Ninawi kabisa. Hiyo Tarshishi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mazoea, tutaimba zile nyimbo tunazozijua, hakuna shida. Tutafanya jinsi tunavyojua. Mungu hayuko hivyo. Makerubi, maserafi, wazee 24, wale ambao wameshamuona Mungu, wako wanamuona hata sasa hivi hawajawahi kumzoea. Bwana Yesu asifiwe. Wanainama, wanainuka, wakisema mtakatifu.
Nikia.
Hawawezi wakasema sasa hata huyu Mungu kanzu yake imepauka. Hawajawahi kumzoea. Lakini watu wamezoea ibada. Leo mtu anakuja kanisani muda anaoutaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani muda anaojifikiria kwamba ngoja ninywe uji. Kwani hii njaa ya masaa 3 jamani itakuwa? Bwana Yesu asifiwe.
Nitaandike kwanza nisije nikaacha nyumba chafu. Kwani unakuja jumla huko hautarudi kwako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametuita, Mungu ametupenda, Mungu ametupa huduma. Kuna mambo ambayo Mungu ametupa tuyafanye, tuyafanye sawasawa na wito aliyotuitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni Ninawi, twende Ninawi, Ninawi iwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye anaongea vitu gani? Ninawi tutaenda kwa nauli gani? Ninawi ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yanatakiwa tuponye kanisa sisi wa hapa. Tunatakiwa tupate waimbaji hapa. Tunatakiwa majirani zetu tuwashuhudie injili sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwahi, tunatakiwa tukae na nyumba ya mchungaji vizuri. Tunatakiwa tuangalie, tuthaminiane sisi kwa sisi. Dakika zangu tusimame. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya himizo hili la asubuhi ambalo siku ya